Kingine wana SnS ambao kimetokea duniani na kinazungumzwa sana ni kule kule Urusi sasa hivi, ambapo Rais Vladimir PUTIN akiwa katika temu yake ya tano baada tu ya kuapishwa amefanya mabadiliko ambapo amemteua huyu ni naibu waziri mkuu anaitwa Andrei BELOUSOV kuwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo na kumwondoa huyu ni rafiki yake wa muda mrefu Sergei SHOIGU. By the way, SHOIGU huyu mbona kama Mjapani huyu jamaa?
Mpaka jina lake
Hata sura fanani na Warusi huyu.
Yes, kwa sababu asili yake anapotokea anatokea katika sehemu ambayo kwanza ni Mabuda.
Okay.
Nadhani Urusi tunajua ni kubwa sana na ina kabila nyingi nyingi sana mule na madini tofauti, lakini yani ikimaanisha dini tofauti tofauti, lakini eneo ambalo ametokea SHOIGU ni sehemu ambalo ni katika mpaka kabisa ni watu ambao wana asili ya Kibuda. Kwa hiyo ndo maana ana mfanano fulani na watu wa Western huku ambao ni waumini wa dini za
Buddhism.
Yes, Buddhism. Ila sasa kwa sisi tumeshamuongelea SHOIGU, hatuwezi kuacha kumwongelea mtu ambaye kambadilisha. Yani in general, alichokifanya PUTIN, kwanza nianze kwa PUTIN mwenyewe, naamini huu ndo muhula wake wa mwisho PUTIN. Aidha kama atamaliza muhula wake akiwa hai, sidhani kama ataendelea baada ya 5 years, na iwapo
Hata mimi sidhani.
kwamba Mungu ndo ataamua kumchukua before that, then amesha set, yani this is the future of Russia. Alichokifanya sasa hivi na haya mabadiliko, hii ndo future of Russia. Na kwa muda mrefu sana inatakiwa ieleweke. Mpaka sasa hivi no one knows kwamba akiondoka PUTIN nani anakuja kumrithi, na nadhani that's a master plan, kwa sababu ikumbuke PUTIN alikuwa ni KGB, kwa hiyo anajua michezo ya intelijensia ilivyo. Aliyekuja kuidondosha Soviet Union, Gorbachev, alishaonekana kwamba this will be the next Russian US Soviet president. CIA wakamuinfiltrate mapema, wakamfanya agent wao kabla hata ya kuingia madarakani. It was a long term plan na akaingia, and at the end of the day kilichobakia ni historia. So nadhani pia moja ya vitu ambavyo PUTIN ameweza kuvifanya ni kuvificha isijulikane who au nani anaweza kutegemewa kuja kumrithi PUTIN. Ila sasa at the end of the day kuna mabadiliko ambayo ameyafanya na kuna vitu ambavyo sasa tumwangalie kwanza aliyechukua nafasi ya SHOIGU, umeona, ambaye ni Andrei BELOUSOV. Kwanza PUTIN hapa utaona umakini wake katika kuteua na kuchagua watu. He is not perfect. Kuna baadhi ya watu aliwateua pia wakatoa boko, lakini huyu baba yake ambaye ni Ram BELOUSOV alikuwa ni mchumi kipindi cha Soviet, na hakuwa mchumi tu, alikuwa ni mchumi ambaye alitaka kuleta maboresho na innovation katika serikali ya Kisoviet. Kwa hiyo alimrithisha mwanaye ambaye ndo Andrei hiyo mentality ya kuja kutaka kufanya innovation katika serikali ya Kirusi. Sasa mwanaye karithi na huyu sasa hapa ndo inakuja mambo ya kujoin dots. Katika hotuba ya PUTIN baada ya kuapishwa kuwa rais, wakati anaapishwa pale, alitoa kauli moja akasema, wale watu ambao wameonesha na kuwa loyal kwa Urusi they'll be awarded, watalipwa kwa kupewa vyeo vya juu kabisa katika serikali ya Urusi. Na moja ya mastermind, watu ambao ame mastermind Urusi iweze ku repel au kusustain sanctions zote za Marekani, mojawapo ni huyu bwana. Sema ndio hivyo, kwa vile watu walikuwa hawamjui, lakini huyu ndio maana watu walikuwa wanamuita Putin Comics, yani Putin Economics. Huyu ni mmoja wa mastermind ambaye alikuja na mabadiliko na master plan ya kuweza kuhimili ile issue za kiuchumi. Ila sasa inakuja iwaje anachaguliwa mchumi kuendesha wizara ya mambo ya wizara ya kijeshi, na wakati sio mwanajeshi? Watu wanashindwa kuelewa, na mimi siwezi nikajiita ni mtaalamu wa Urusi, lakini ni mtu ambaye nimekuwa naifuatilia Urusi kwa muda mrefu, kwa hiyo nina ujuzi fulani. SHOIGU mwaka 2012, kwanza SHOIGU hakuwa, sio mwanajeshi, Wala hana ujuzi wa kijeshi, lakini yes, lakini ameisimamia na ndo waziri aliyedumu muda mrefu zaidi katika serikali ya Urusi, ila watu wameshamzoea kama ni mwanajeshi kutokana na kwamba anavaa combat za kijeshi, lakini sio mwanajeshi.
Engineer, civil engineer.
Aliingia madarakani mwaka 2012. Kwa sababu gani? Aliyekuwepo kabla yake alikuwa kwanza ni fisadi. Msaidizi wake alikuwa mwaka 2012 alikamatwa na kilo 19 za dhahabu nyumbani kwake na akakutwa na aina za madini 51. Kwa hiyo alikuwa na ufisadi, na yeye huyo waziri wa ulinzi wa kipindi hicho naye akapigwa chini, ndio akachukuliwa SHOIGU ambaye alikuwa hana uzoefu wa kijeshi akawekwa pale. Sasa SHOIGU ametolewa, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ana udhaifu au nini? Hapana. Ikumbuke kabla hata hivi vita SHOIGU alishaomba kustaafu, lakini PUTIN akaambia bado wewe muda wako wa kustaafu, kaa mpaka tutakapokuweka. Kwa hiyo ieleweke kwamba SHOIGU hajatambuliwa, bali naweza kusema kwamba kapandishwa, kwa sababu kama alikuwa ana deal na mambo ya ulinzi lakini ya kijeshi, sasa hivi ana deal ndo kama sekretari au ndo mkuu wa mambo ya intelijensia yote ya Urusi, na ni kazi ambayo haina pressure kubwa sana kwake, lakini ni kama amepandishwa. Ila huyo aliyekuja ni muhimu sana, na hii inaonyesha the future of Russia. Katika kupitapita kufanya zangu research, kuna Major General. Major General ni cheo kikubwa sana na ni mtu ambaye ana access to intelligence, ambaye ni retired wa Marekani, anaitwa Skip David Jr. Anasema huyu aliyepewa madaraka ya kusimamia hii wizara kwanza hajapewa jukumu la mambo ya tactical ya kivita. Hii inaonyesha kwamba PUTIN anawaamini majenerali wake kwa kazi wanayofanya kwenye medani ya kivita. Kina Gerasimov wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo PUTIN anaamini kwamba hata akibadilisha waziri wa ulinzi bado wale wana uwezo wa kutekeleza kazi zao vizuri. Kwa hiyo aliyewekwa sio kazi zake mambo ya kijeshi na nini, ila akawekwa mchumi kwa sababu kwanza kumekuwa kuna ufisadi kwenye hiyo, lakini uchumi wa Urusi asilimia kubwa uko kwenye war economy, umebebwa na viwanda au uzalishaji wa kijeshi. Kwa hiyo huyu anakuja ni mtu ambaye ni innovative, ni mtu ambaye yuko very smart. Kwa hiyo anakuja kuirevolutionize kiwanda na sekta ya silaha. Nani ametoka kugusia hapa kwamba hivi vita vikiisha sasa hivi Mrusi atauza sana silaha kwa sababu imeonyesha effectiveness yake. Kwa hiyo inabidi wawe na kiwanda na mfumo ambao unaweza ukazalisha vizuri sana. Lakini pia hana historia katika, ukiangalia tangia ameanza kupewa madaraka yoyote yote, hana historia yoyote ya ufisadi. Hii ina maana yake ni kwamba atapunguza sana ufisadi katika jeshi na chochote kidogo alichokuwa nacho, kwa sababu bajeti ya Kirusi ya kijeshi is between 50 mpaka 80 billion, iliongezeka kidogo. Hicho kidogo alichonacho kitakuwa very effective, kitatumiwa vizuri sana na kuleta matokeo makubwa. Na mmoja wa kuna mtu anaitwa Nikolai Mitrokhin ambaye ni yuko Ujerumani katika university, anasema effectiveness and decree of corruption ambayo italetwa na huyu bwana itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naomba tuelewe kwamba sasa hivi tunachokiona, this is the future. Urusi itakuwa very innovative. Wanajeshi na majenerali wa kijeshi mwanzo, unajua unapoanza Mrusi alikuwa hajapigana vita siku nyingi sana. Na vya mwisho nadhani ambavyo alipigana vita as vita vilikuwa ni vya Chechnya War 1 and 2. Vya Syria zaidi ilikuwa ni special forces pamoja na angani, ila hivi ndio vita ambavyo vimepigana almost peer to peer, kwa sababu alipigana na watu ambao wa Ukraine ambao wanasapotiwa na majeshi yote ya NATO. Kwa hiyo amejifunza, unakuwa rusty, kuna vitu umesahau, kuna control, kuna command and control, kuna logistics, kuna vitu vingi ambavyo mwanzo vilimpa shida, lakini sasa hivi washajifunza, washajiweka sawa. Sasa hivi ndio maana unashangaa kwamba it's a well oiled machine, ni mashine ambayo inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo upande wa tactical PUTIN ameridhika nako. Sasa anaingia kwenye uchumi wake, akidhibiti na kuweka vizuri upande wa kiuchumi, I say jeshi la Europe, la Urusi for the next decade litakuwa ni hatari zaidi.
Labda niseme tu Russia wana contingency plan, na ukiangalia uchaguzi wa huyu waziri mkuu wao kuendelea, huyu Mikhail
Anaitwa Mikhail Mishustin.
Mishustin, ya. Unajua kama ulivyosema majina yao ni magumu sana. Anaitwa Mikhail Mishustin. Sasa huyu ndio ana potential ya kuwa akasimama na rais ya PUTIN kwa kipindi cha muda, na tunajua wenzetu kama mtu kama PUTIN lazima ana contingency plan, kwa sababu hamna mtu mwenye mkataba na Mungu, lolote linaweza likatokea, na Urusi ni taifa kubwa sana. Kwa hiyo hichi ndio kitu kingine wachambuzi kilikuwa tunakiangalia na wataalamu wengi wamekiangalia kwamba huyu ndio kama contingency plan endapo lolote litamkuta mpaka pale mwingine atakapoingia madarakani. Na ukiangalia PUTIN ndo kama mkubwa wao, yeye ana miaka 71, hao wengine sijui kina SHOIGU ana 68, BELOUSOV ana 65. Umeona? Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hiyo ndo kwa upande wa Mishustin, lakini tunajua kwamba ni naye ni mtu ambaye kama alivyosema DJ Smart, ni mtu ambaye huwezi ukamsoma, unpredictable. Yani hamna information nyingi kumhusu character yake. Yani ni mtu ambaye ana low profile, yani yuko very low, lakini shughuli yake ndio hiyo inajulikana kwamba jamaa amekopwa na Urusi kwenye vipindi vyote vigumu, na ni moja ya timu, kwa sababu unapoangalia mafanikio ya mtu fulani kafanikiwa, lazima uangalie watu wanaomzunguruka, ana aina gani ya watu wanaomzunguruka. Huyu ni mmoja wa watu ambao wamekuwa nyuma ya PUTIN kwa muda mrefu sana, kwa muda mrefu sana tangu alivyo Dmitry Medvedev alivyojiuzuru way back kwa ilikuwa nadhani 2012, sio?
Na walikuwa wote KGB,
Ilikuwa 2012 ndo alijiuzuru hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona tangu muda huo mpaka sasa hivi ni miaka mingi sana. Wamechukua kwenye ile operation ya 2014 ya Crimea, Russia alivyoichukua, huyu alikuwepo. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa upande wa Mishustin, ukija kwa upande wa SHOIGU hapo sina cha kuongezea. Naweza tukasema alipopelekwa anaenda kusimamia majukumu makubwa zaidi, lakini sio yani ni ya nchi nzima. Ina maana sio tu akili yote haitokuwa kwenye vita kama kwenye vita, atakuwa sasa hivi anaangalia bigger picture. Lakini huyu sasa mchumi wetu yeye anatakiwa sasa kwa sasa hivi Russia kwa sababu inaongozwa na uchumi wa vita, inaongozwa na uchumi wa vita, bajeti yao kubwa inaenda kwenye vita, kwenye silaha na nini. Sasa wanahitaji kama hivyo kudhibiti ufisadi, lakini mbali na kudhibiti ufisadi wanahitaji sasa wanahitaji kumaintain, yani kuwa na mbinu nzuri zaidi za kiuchumi, za kutumia resources zao, kutumia human resources, lakini kuwa na mipango endelevu, kwa sababu tunaona itafikia muda sasa hii war time economy, nchi itaendeshwa na war time economy mpaka lini? Kwa sababu hii war time ndio inasababisha vikwazo havibite mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio tunachokiangalia, lakini pia watu wote sasa hivi wanatamani waajiriwe kwenye industry hizi za nanili, itapelekea hizi sekta nyingine zitakosa wafanyakazi. Kwa hiyo vitu vyote waziri anavyoingia huyu anatakiwa kwamba yani kwamba kwa sasa hivi moyo wa uchumi wa Russia ni vita. Kwa hiyo sasa yeye anatakiwa na uchumi ndio unaongoza Russia. Kwa hiyo ndio maana tunaona huyu mtu kapelekwa na mambo yake ni mazito, ni mtu ambaye unaambiwa ni very very innovative, na ni mtu ambaye PUTIN anamsikiliza sana, ndio mtu ambaye alimshawishi Russia kwa kwenye digital economy, uchumi wa digital, tunaona ma bitcoins na nini, ndio vitu ambavyo alimshauri, unaambiwa kwa mara ya kwanza, na hata kwenye mahojiano yake na BBC, yani ukimsikiliza anavyoongea ni mtu ambaye ni very innovative, sio wale wazee huku kibongo bongo kitanzania tunaita wakoloni, yani hawakubali kubadilika, yakishajua A ni A. Kwa hiyo huo ndio kwa upande huo wa huyu bwana BELOUSOV ambaye ndo amechukua.
Niongeze hapa, Dmitry Peskov, msemaji wa Kremlin, alimwelezea huyu jamaa BELOUSOV akasema kwamba we decided to give the defense portfolio to a civilian because the ministry should be open to innovation and cutting edge ideas, and BELOUSOV was the right fit for the job. Kwamba walikuwa wanahitaji wizara iweze kuwa na ubunifu mwingine na mawazo ya tofauti, na of course kama ulivyomuelezea inaonekana jamaa ana idea kwa sababu wanasema ana fiti.
Yeah. Sawa sawa. Sana.
which is very smart, kwa sababu unapoleta mtu wa nje ya boksi atakuja na ideas nje ya boksi ambazo ni bora, na kama Alvo alivyosema ni mtu ambaye ndo amekuja alimshauri vitu vingi PUTIN, lakini huyu pia inasemekana ndo mastermind wa kiuchumi wa kuweza kuja na mfumo ambao uliweza kuzuia sanctions zisibite.
Kabisa. Very smart.
Kwa hiyo it's a very smart move kuleta mtu wa nje ya boksi, na huenda na pia nchi zingine zikajifunza kwa
Na naomba niwaombee wana fuse kwa niwaombee ombi maalum kwa Brother Sky hapa kwamba inabidi ili jambo la sanction na mnalo sana, inabidi tuwajuze akili zilizotumika ili pia na sisi serikali zetu na viongozi wetu waweze kuchukua ujuzi ambao Russia aliufanya mpaka vikwazo havijamdondosha.
Ndio nchi ambayo imewekewa mavikwazo na vikwazo, maelfu na maelfu ya vikwazo, lakini haijaweza kudondoka. Sasa tunatakiwa tuchimbe, tuelekeze, tuwaoneshe watu kwamba ni mbinu gani watu wanavyokuwa mabingwa wa uchumi, kwa sababu nikwambie mimi katika uchambuzi wangu wote hamna sehemu napataga shida kama somo la uchumi. Somo la uchumi ni gumu sana. Au wachumi tu wenyewe kwa wenyewe wanapishana. Yaani mchumi mmoja anaweza kaleta mbinu fulani ikafanikiwa, huyu anaweza kaja na approach yake ikafeli. Yaani uchumi ni kitu kimoja very complicated. Kwa hiyo tutakuja kuona hapo, tuone huyu jamaa outsmart vipi dunia nzima mpaka wameweza kusurvive, na badala ya uchumi kudondoka, uchumi wao ndo unakuwa. Kwa hiyo ya hivyo.
Na hapo wale uliposema kuna kitu umenania hapo kikanitrigger kitu kimoja kwamba Urusi ndo amewekewa uchumi zaidi, vikwazo vingi zaidi duniani. Na juzi tulikuwa tunaongea ukagusia kwamba intelijensia ya Marekani yenyewe imekiri kwamba PUTIN hakuhusika kumuua Navalny, lakini baada ya kufa kwa Navalny Marekani walimwekea vikwazo vya ziada Urusi na PUTIN kwa sababu hiyo. Umeona? Sasa hapo ukianza kujoin dots, okay, mtu fulani mumemwekea vikwazo kwa sababu mwanzo mliamini amemuua mtu fulani. Sasa hivi mmekuja kuthibitisha mjamuua. Okay, mtavitoa vile vikwazo au mliitumia tu kama sababu ya kuongeza vikwazo vya ziada? Umeona?
Yes, yeah.
So kuna a lot of factors yani ambazo huwaga vinaniacha hoi hapa.
Kwa hiyo nimeombea hii wana SnS, lakini ni mada hata mimi mwenyewe naitamani, sababu ni mada very very interesting, mada inafurahisha sana sana. Jiulize leo kuliopo kuna masupermarket kwenye nchi yako, kuna ma KFC, kuna ma McDonald's, kuna magari ma Mercedes Benz, kuna ma Coca-Cola, yanaondoka makampuni yote zaidi ya 2,000 kwa wakati mmoja. Kama afu nchi haicollapse, hayo maduka yote nani alikaa? Supermarket zilijaa vipi? Zilijaa vipi hivyo vitu? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo nimeombea wana SnS.
Get in the know, come on and get